Waziri Mkuu hatukujui. Neno hatukujui, mamlaka umeyatoa wapi? Zingatia kauli ya waziri mkuu, hatukujui. Umepewa na nani hayo mamlaka? Ikumbukwe tu kauli ya waziri mkuu ni sheria, kauli yake ni sheria. Zingatia neno hatukujui. Mamlaka umepewa na nani? Waziri mkuu hataki utani. Watu wako kwenye majonzi. Tumefiwa na watu mpaka sasa hivi wengine hatujajua kama washaokolewa wote. Unakaa unaweza kuchangisha watu pesa, maji ya milioni 40, si ungefanya Kariakoo yote ikawa kisiwa. Maji ya milioni 40 upeleke Kariakoo watu wanywe, basi hayo maji yote ingegeuka kuwa kisiwa, isije na maji ya kunywa hayo. I say. Jamani, Watanzania sasa hivi wameelimika sana. Kuweni makini sana. Kuweni makini. Michango, michango. Lazima ujue kutofautisha kati ya michango. Au mnasemaje ndugu zangu? Hiyo lazima inaitwa, lazima ujue kutofautisha. Hiyo inaitwa uwe na space. Masuala ya serikali muwe na space. Ukiona swala la serikali imeweka mguu, kuwa na space. Sio jambo la kurupuka kuingia ingia tu kichwa kichwa. Serikali inafanya kazi, serikali ipo macho. Serikali haijawahi kushindwa kitu chochote. Isha kumbatia jambo afu unaona unasema unachangisha. Ulitaka kuonesha nini? Una hela kuzidi serikali? Wewe unakuwa nani? Wewe unakuwa nani? Hela zote tulizonazo ni za serikali. Juma sio mtu mzuri. Kabadilisha gia angani Juma. Sasa hivi anamcheka. Yaani Juma jamani, Juma wewe sio rafiki mzuri kabisa kabisa. Wewe sio rafiki wa shida na raha Juma. Umeona hili jambo sio. Sasa hivi Juma unamkana mwenzio unasema haujamsupport. Na wewe ndio ulikuwa unasema imefika milioni 40. Ay, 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 hapo kuna cha kujifunza hapo. Tujifunze jambo. Jamani, hela ni ngumu, sio watu wanachangisha tu. Tafuteni hela kihalali, sio mnatafuta kupata hela kirahisi rahisi. Hela zinatafutwa kihalali, fanyeni kazi. Tafuteni hela zilizonyooka, sio hela za bure bure tu. Yaani nimependa sana serikali yangu, nimependa sana kweli. Serikali imenyoka, haijataka kuchekea chekea jambo, imeona huu ni utani utani. Omba usiambiwe eti ripoti kituo cha polisi. Hiyo neno kauli ripoti kituo cha polisi uisikie kwa mtu mwingine tu. Sio jambo dogo hilo. Ukiambiwa ripoti unahitajika, neno unahitajika, neno ripoti haijawahi kumwacha mtu salama, inaga ubabe hiyo. Yaani ile jambo ya kwambia tu ripoti, unahitajika kituo cha polisi, toa maelezo. Tayari ubongo unakuwa ushaharibiwa hivyo. Sio jambo dogo hilo. Nenda sasa katoe maelezo. Pesa zote ulete kwanza, hapo line itachukuliwa, TCRA wanaangalia imeingia bei gani, pesa zote zinaenda kwenye sehemu husika. Aristote mzee wa space. Jamani, tuheshimu vitu. Tuheshimu serikali yetu. Inapoamua kuchukua jambo manake talifanya kwa umakini zaidi. Sio naona jitokeza upande wako, unajifanya unayaweza, unayaweza. Waziri mkuu asema zingatia neno hatukujui. Mamlaka umepewa na nani? Umeambiwa na nani? Neno hatukujui, mnazingatia neno hatukujui. Hebu sema hatukujui. Aristote.
Haya jamani, sina hata cha kuongea. Jamani, natamani kuongea niliyoyasikia, lakini naogopa mambo haya kunaniliwa. Niffer hajaposti muda mrefu toka asubuhi. Yule mwingine naye alikuwa anachangisha michango naye muda mrefu hajaposti. Nasikia wameitwa huko. Sasa sijui itakuwaje, sijui hizo hela zipo. Bwana tuombe, wameitwa huko, sijui wapi serikali, sijui.
Jamani. Niacheni, sitaki, naingia kwenye kipindi. Sitaki, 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 sitaki. Lakini Mungu atafanyia tu shufaa. Huyu dada yetu mwingine naye ndo kaitwa, yupo huko. Alikuwa anachangisha. Sasa sijui hizo hela atakuwa nazo kweli Arabi. Jamani Juma mdomo. Jamani. Haya, tukutane baadaye, naingia kwenye kipindi. Inshallah. Saa 5, saa 6 hii naingia kwenye kipindi. Naomba mnisikilize. Naomba mtege sikio lenu. Nawapenda sana.
Waziri mkuu hatukujui. Neno hatukujui. Mamlaka umeyatoa wapi? Zingatia kauli ya waziri mkuu, hatukujui. Umepewa na nani hayo mamlaka? Ikumbukwe tu kauli ya waziri mkuu ni sheria. Kauli yake ni sheria. Zingatia neno hatukujui. Mamlaka umepewa na nani? Waziri mkuu hataki utani. Watu wako kwenye majonzi. Tumefiwa na watu. Mpaka sasa hivi wengine hatujajua kama washaokolewa wote. Unakaa unaweza kuchangisha watu pesa. Maji ya milioni 40. Si ungefanya Kariakoo yote ikawa kisiwa. Maji ya milioni 40. Upeleke Kariakoo watu wanywe. Basi hayo maji yote ingegeuka kwa kisiwa, isingekuwa tena maji ya kunywa hayo. I say. Jamani, Watanzania sasa hivi wameelimika sana. Kuweni makini sana. Kuweni makini. Michango, michango. Lazima ujue kutofautisha kati ya michango. Au mnasemaje ndugu zangu? Hiyo lazima inaitwa, lazima ujue kutofautisha. Hiyo inaitwa uwe na space. Masuala ya serikali muwe na space. Ukiona swala la serikali imeweka mguu, kuwa na space. Sio jambo la kurupuka kuingia ingia tu kichwa kichwa. Serikali inafanya kazi, serikali ipo macho. Serikali haijawahi kushindwa kitu chochote. Isha kumbatia jambo afu unaona unasema unachangisha. Ulitaka kuonesha nini? Una hela kuzidi serikali? Wewe unakuwa nani? Wewe unakuwa nani? Hela zote tulizonazo ni za serikali. Juma sio mtu mzuri. Kabadilisha gia angani Juma. Sasa hivi anamcheka. Yaani Juma jamani, Juma wewe sio rafiki mzuri kabisa kabisa. Wewe sio rafiki wa shida na raha Juma. Umeona hili jambo sio. Sasa hivi Juma unamkana mwenzio unasema haujamsupport. Na wewe ndio ulikuwa unasema imefika milioni 40. Ay, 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 hapo kuna cha kujifunza hapo. Tujifunze jambo. Jamani, hela ni ngumu, sio watu wanachangisha tu. Tafuteni hela kihalali, sio mnatafuta kupata hela kirahisi rahisi. Hela zinatafutwa kihalali, fanyeni kazi. Tafuteni hela zilizonyooka, sio hela za bure bure tu. Yaani nimependa sana serikali yangu, nimependa sana kweli. Serikali imenyoka, haijataka kuchekea chekea jambo, imeona huu ni utani utani. Omba usiambiwe eti ripoti kituo cha polisi. Hiyo neno kauli ripoti kituo cha polisi uisikie kwa mtu mwingine tu. Sio jambo dogo hilo. Ukiambiwa ripoti unahitajika, neno unahitajika, neno ripoti haijawahi kumwacha mtu salama, inaga ubabe hiyo. Yaani ile jambo ya kwambia tu ripoti unahitajika kituo cha polisi, toa maelezo. Tayari ubongo unakuwa ushaharibiwa hivyo. Sio jambo dogo hilo. Nenda sasa katoe maelezo. Pesa zote ulete kwanza, hapo line itachukuliwa, TCRA wanaangalia imeingia bei gani, pesa zote zinaenda kwenye sehemu husika. Aristote mzee wa space. Jamani, tuheshimu vitu, tuheshimu serikali yetu. Inapoamua kuchukua jambo, manake talifanya kwa umakini zaidi, sio naona jitokeza upande wako unajifanya unayaweza, unayaweza. Waziri mkuu asema, zingatia neno hatukujui. Mamlaka umepewa na nani? Umeambiwa na nani? Neno hatukujui, mnazingatia neno hatukujui. Hebu sema hatukujui. Aristote.